Naitwa Cosato Chumi. Leo pamoja na lile zoezi letu ambalo tunaendelea nalo na wenzetu wa TARURA la kubainisha barabara tunazotakiwa tufungue, tumefika pia katika eneo la shule mpya hapa Itimbo
ambayo inaitwa Kilimani, ambayo inaendelea kujengwa kwa nguvu za wananchi, lakini pia na serikali imeweza kuchangia kwa kupitia fedha ya EP4R, madarasa mawili pamoja na ofisi ambayo sasa yapo kwenye hatua ya umaliziaji.
Shule hii ambayo ni nguvu za wananchi, nguvu za halmashauri, nguvu za mfuko wa jimbo, lakini pia na nguvu za serikali kuu pamoja na wenzetu wa wakala wa misitu. Tunawashukuru sana, walitusaidia hapa kama sikosei kiasi cha shilingi milioni 5. Kwa hivyo matarajio yetu tungetamani sana Januari 2022 shule iweze kuanza kuchukua watoto.
Umuhimu wa hii shule, kuna vitongoji viwili ambavyo wanafunzi wanatembea parefu zaidi ya kilomita 5 mpaka kuikuta shule mama. Kwa hiyo kwa hapa tulipoiweka imepunguza kilomita zaidi ya 2 kila kitongoji. Kuna kitongoji cha Gezaulole na kitongoji cha Rulanda.
Kwa hiyo kwanza tunaipongeza serikali, lakini pia tunawapongeza wananchi kwa sababu kuna nguvu yao kubwa sana. Lakini tatu, tunawapongeza sana wakala wa misitu Tanzania kwa sapoti waliotupa. Pamoja na pongezi hizo, bado tunatoa wito kwa wananchi, kwa serikali, kwa maana ya serikali kuu ambayo ilitupa fedha kupitia P4R, lakini pia kwa halmashauri, lakini pia wenzetu wa wakala wa misitu. Tungetamani sana kwa sababu kijiji cha Itimbo ni miongoni mwa vijiji vichache vinavyopakana kabisa na msitu mkubwa wa Sawili. Kwa pamoja na sapoti ambao walitoa mara ya kwanza, tunatoa pia wito kwao waweze kutuangalia ili lile ambalo tulianza nalo basi tushirikiane nao kulikamilisha ili Januari 2022 watoto waanze kuingia katika shule hii.